Hii ni Mithali 8 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma. Je, hekima halii, ufahamu hatoi sauti yake juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Kwa hiyo mhubiri kwenye Biblia anakuuliza, je, hekima alia? Anaendelea zaidi kukwambia hekima anasimama mahali palipoinuka, njia panda. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba Yesu aliposema nendeni njia panda mkawaalike harusini, alikuwa anaongelea kuhusiana na Mithali 8 mstari wa kwanza, kwa sababu njia panda ndipo hekima anapopatikana. Mtu anapokuja kuhubiri njia panda haji kukuomba hela yako au haangalii wewe umevaa nguo ya gharama kiasi gani. Kwa hiyo Biblia inakwambia, je, hekima halii, ufahamu hatoi sauti yake juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, kwenye njia panda ndipo asimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuingia malango anapiga kelele. Dogo vipi? Swali. Kwa hiyo Biblia inakwambia hekima yupo malangoni anapiga kelele akikwambia utubu kwa sababu ile siku ya Mungu inakuja. Hekima huyu huyu anayesimama malangoni au njia panda, kwa sababu mtu anapokuja kuhubiri njia panda hafungamani na serikali kama makanisa yanavyofungamana na serikali, kwa sababu makanisa wana kitu kinachoitwa tax exemption, kwamba wao hawalipi kodi. Kwa hiyo kama wewe serikali inakuruhusu usilipe kodi, uweke kanisa lako, kwa hiyo na serikali itakuwa na uwezo wa kukwambia hiki kitu bwana usiongee. Lakini unapokuja hapa njia panda, kinachoongelewa ni ukweli na ukweli na ukweli. Alafu kitu kingine, mtu anapohubiri njia panda anahubiri kwa marika yote, anahubiri kwa watu wa madaraja yote ya maisha. Mtu unapoanzisha kanisa au unapokuwa na kanisa, kinachotokea ni kwamba pale kanisani kwako watakuwa wanasali watu kama familia za watu labda 100. Ndio kila siku Jumapili wanakuja familia kwa mzee fulani, watu ambao unawajua. Kwa hiyo wewe kama ni mchungaji utakuwa unahubiria familia zile zile miaka nenda rudi. Lakini mtu anapokuja njia panda, kila siku watu wapya wanapita na neno linasambaa. Mchungaji anaweza akatumia miaka 2 kuhubiri familia 100, lakini mtu anayekuja njia panda anatumia wiki moja tu kuwafikia wale watu 100. Kwa hiyo maarifa yanapatikana mtaani. Ndio maana hata watu mtaani wanakwambiaje, izoee mitaa upate vitu. Hata maarifa ya duniani yanapatikana mtaani. Kwa mfano wewe unaposomea udaktari, ili uwe professional lazima uende ukafanye kazi mtaani, kwa sababu huko ndiko kunako kujifunza. Huko ndipo elimu ilipo. Taendelea. Karibu na malango, mahali pa kuingilia mjini, mahali pa kuingilia malango, anapiga kelele, enyi watu nawaita ninyi. Kwa hiyo hekima anasema, enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu, enyi wajinga fahamuni werevu. Kwa maana nyingine, hekima au maarifa hayawezi yakaja mtaani kama hapa na kupiga kelele kama yenyewe. Kunatakiwa kuwe na mtu ambaye anatoa maarifa, na hao ndio watumishi wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo maarifa, Biblia inakwambia maarifa yanapiga kelele njia panda, yanawaambia enyi wapumbavu, sikieni maarifa.
Au wenyi wapumbavu, eleweni maarifa. Unaposoma kutoka la kwanza mpaka la saba, unachokijua wewe ni kusoma na kuandika tu, hakupewi maarifa mengine tofauti na hayo. Lakini kwenye kitabu kinachoitwa Biblia, hii Biblia ndiyo aliyokuwa anaiongelea Mfalme Suleiman, kwa sababu kwenye Biblia humu kuna kila kitu. Biblia inakwambia usiwe shoga, mwanaume usivae nguo za mwanamke, mwanamke usivae nguo za mwanaume. Biblia inakuelezea mpaka jinsi ya kushughulika na migogoro ya mashamba. Hata katiba zote zimeandikwa kwa kufuata Biblia. Katiba ya Tanzania, katiba ya Marekani, katiba ya nchi yoyote imeandikwa kwa kufuata sheria. Kwa hiyo yale maarifa yanayoongelewa kwenye Misali 8 kuanzia 1 ni Biblia. Lakini haya maarifa hayaongei menyewe mpaka awepo mtu wa kuweza kukuelezea. Kwa hiyo maarifa hayapatikani msikitini au kwenye sinagogi au kanisani. Maarifa yanapatikana njia panda, mahali palipoinuka. Huu ni wimbo ulio bora 3 kuanzia mstari wa kwanza. Usiku kitandani nalimtafuta mpendwa wa nafsi yangu. Kwa hiyo Mfalme Suleiman kwenye wimbo ulio bora alikuwa anaongelea maarifa yanayopatikana kwenye kitu kinaitwa Biblia. Mfalme Suleiman alikuwa aliandika wimbo ulio bora akionyesha mapenzi kati yake yeye na mwanamke anaitwa Shulamite. Lakini ukiendelea kuangalia wimbo ulio bora umeelezea huyu mwanamke aliyeelezewa humu anaitwa Maarifa. Ndio maana hata ukienda kwenye lugha ya Kigiriki maarifa yanaitwa Sofia, jina la mwanamke. Kwa hiyo maarifa wakati mwingine yanaweza yakafananishwa na mwanamke. Kwa hiyo wewe unapopata maarifa au unapotafuta maarifa ni sawa na mtu anapoenda mtaani kutafuta mwanamke wa kuishi naye. Kwa hiyo maarifa yamefananishwa na mwanamke mzuri. Ndio maana Mfalme Suleimani kwenye wimbo ulio bora alikuwa anaelezea mapenzi yake yeye na mwanamke mmoja mzuri ambaye anaitwa Maarifa. Kwa hiyo wimbo ulio bora unapokuambia usiku kitandani nalimtafuta mpendwa wa nafsi yangu, hapa hakumaanisha kitanda cha kulala kila mtu anacholalia. Ni kwamba Mfalme Suleiman alikuwa anajiuliza ni jinsi gani anaweza kupata maarifa. Naona maarifa hayapatwi chuo kikuu. Ndio maana umeona mtu mengi anamaliza chuo kikuu lakini bado ni majinga tu. Unaona? Yaani mtu ni profesa amemaliza chuo kikuu, lakini ukienda ukimuuliza swali kwamba kwa nini kadiri siku zinavyoenda maisha yanazidi kuwa magumu na mishahara inapanda juu, aweze akakwambia kwa sababu chuoni wanachoenda wanafundishwa chuoni wanachofundishwa ni wanafundishwa jinsi ya kuwa wanyonyaji bora. Watu wengi wanaofundishwa wanafika chuo kikuu, lakini leo hii ukimuuliza kwa nini kadiri siku au miaka inavyoenda uchumi unazidi kuwa mgumu, hawezi akakwambia na ni profesa. Niambie, na ni profesa wa chuo kikuu. Kwa hiyo maarifa yanapatikana mtaani. Mtu mwingine anaweza akakwambia kwamba uchumi unakuwa mgumu kwa sababu ya population. Kwamba watu tunaongezeka ndio maana unaona uchumi unakuwa mgumu. Hilo sio jibu. Na watu wengi ndio wanaweza kukwambia pale kwa nini uchumi unakuwa mgumu, swali unauliza chuo kikuu hilo. Kwa sababu watu tunaongezeka. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana maarifa yanapatikana mtaani. Unapoishi maisha mtaani, unapoingiliana na watu unapata maarifa. Hayo ni maarifa ya kwenye hii dunia.
Mtu unajua kushona viatu unapokaa na watu wanaojua kushona viatu. Mtu unajua kuvua unapokaa na watu wanaojua kuvua. Lakini sasa hivi jamii ilivyotengenezwa, mtu hakufundishi kuvua, mtu anakupa samaki. Ndio wazungu wanachofanya. Kwa hiyo wewe kesho utaenda kwa mzungu kuomba samaki, kwa sababu wazungu wanajua wakikufundisha kuvua, kesho hautaenda kuwaomba samaki, utaenda kuvua mwenyewe. Kwa hiyo hii inaenda kwenye maarifa. Kwa mfano swala la kutengeneza la umeme hapa duniani, kila mtu angetakiwa awe na uwezo wa kutengeneza umeme wake mwenyewe bila kulipia. Hayo ndiyo maarifa, kwa sababu hata upepo unaovuma huu unaweza kutengeneza umeme wa megawatt nyingi tu, na watu wakatumia. Utaenda kusoma kwenye kitabu cha Maombolezo mstari wa 4 sura ya 4 na kuendelea, kwamba Mungu alipoitengeneza hii dunia alitoa vitu vya kujitosheleza. Kwa hiyo wasomi wanapowafundisha chuo kikuu kwamba maisha yanakuwa magumu kwa sababu ya watu wanaongezeka hapa duniani, huo ni uongo. Ni kitu cha kwanza hicho. Kwa hiyo maarifa hauyapati kwa wewe kwenda chuo kikuu. Maarifa unayapata mtaani, maarifa unayapata njia panda kama hivi. Kwa mfano, unapomkuta mtu anahubiri hapa njia panda, anakwambia unapofanya uzinzi mwisho wa siku utaishia kufa. Ukishasikia hilo neno ukamwogopa Mungu, hapo maarifa ndio yanaanza. Maarifa hayapatikani chuo kikuu. Kwa mfano, mtu anaposomea udaktari, mwisho wa siku watu wanamuona ni mjanja, kumbe yule ni mjinga tu. Amefundishwa kutoa kwinini. Ukiona dalili hii ujue mtu anaugua hiki. Hayo sio maarifa. Maarifa unatibu mzizi wa ugonjwa. Kwa nini madaktari tunawaita wajinga? Kwa sababu madaktari wale hawana maarifa. Wao madaktari wanachokifanya ni wanatibu ugonjwa, hawatibu mzizi wa ugonjwa. Kwa mfano kama kansa, kansa si ugonjwa. Hakuna ugonjwa unaitwa kansa. Lakini shuleni utafundishwa miaka nenda rudi, unakuwa unataka kuwa bingwa wa ugonjwa unaoitwa kansa. Madaktari wanaita oncology. Unafundishwa jinsi ya kumfanya mtu aishi maisha marefu akiwa na kansa, lakini hawafundishi mzizi wa kansa ni nini. Ukija kwenye Biblia utasoma mzizi wa magonjwa kama kansa na ukimwi ni kuongezeka kwa maovu duniani. Hayo ndiyo maarifa. Kwa hiyo ili uweze kutibu kansa lazima uwe na jamii nzuri. Lakini daktari, ndio maana nawaita madaktari ni wajinga, wanatibu ugonjwa, watibu mzizi wa ugonjwa. Kwa hiyo yale si maarifa. Kwa hiyo turudie wimbo ulio bora. Nikasema haya, niondoke nizungumze mjini, nizunguke mjini katika viwanja zake na viwanjani, nimtafute mpendwa wa nafsi yangu, nikamtafute nisimpate. Ndio maana unaambiwa maarifa yanasimamishwa ni zaidi ya rubi, kwa sababu si kila mpumbavu atakuwa na maarifa. Maarifa yanasimamishwa na mwanamke aliyekamilika, na huyo mwanamke Biblia inakwambia hayupo. Kwa hiyo maarifa halisi yanapatikana mtaani. Ndio maana babu zetu waliweza kuja na dawa mbalimbali, kwa sababu waliishi muda mrefu, wakaona huu mti na huu mti unaweza kutibu kitu fulani. Hawakuenda kufundishwa kwenye chuo fulani, wakaishi mpaka miaka 5, baadaye wakaja wakabobea. Unaona? Umeendelea.
Kwa hiyo tunarudi Mithali 1 mstari wa 20. Mithali 1 mstari wa 20. Mithali 1 mstari wa 20 anakwambia hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, toa sauti yake katika viwanja. Kulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango. Kwa hiyo Biblia inakwambia hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, kama tulivyoona kwenye Mithali 8. Kwa hiyo maarifa hauyapati chuo kikuu kwa kupata degree. Kwa mfano wewe ukaenda kusoma maendeleo ya jamii, ukaulizwa darasani maendeleo ya jamii, andika essay kuhusiana na maendeleo ya jamii. Pale utakachokifanya utataja pointi zako kama 10 hivi, utapata marks zako afu utaondoka. Lakini haujaja practically mtaani kuona maendeleo ya jamii yanaendaje. Ndio maana unaweza kukuta mtu ni profesa lakini akapewa ofisi akashindwa cha kufanya. Sasa hayo tunaongelea maarifa ya duniani, lakini na maarifa kulingana na Biblia bado pia yanapatikana mtaani. Biblia inakwambia hekima hupaza sauti njia iliyo kuu. Unaposema njia iliyo kuu unaongelea nini? Njia ambayo watu wengi wanapita au makutano ya watu. Maarifa hayapatikani kwa wewe kwenda kanisani kulia kule, sijui unalia, sijui mikutano ya mihadhara na nini. Hayo sio maarifa. Kwa hiyo nitaendelea. Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu. Na ndiyo maana Yesu aliwaambia enendeni njia panda, sio makanisani wala kwenye masinagogi. Naona kulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango, ndani ya mji hutamka maneno yake, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Kwa hiyo Biblia inakwambia hekima analia mahali palipoinuka au njia iliyo kuu. Anakuambia enyi wajinga, mtapenda ujinga mpaka lini? Na wenye dharau hupenda dharau yao, na wapumbavu huchukia maarifa. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba inakuuliza kwanza kwenye Mithali 8 Biblia inakuuliza, je, hekima halii? Hekima analia wapi? Tumeona hekima analia mahali palipoinuka au penye malango, kwa maana nyingine njia panda. Na ndiyo maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, enendeni njia panda, sio kwenye masinagogi, kwa sababu kwenye njia panda au mtaani ndipo maarifa yalipo. Na maarifa yanavyolia hivi hivi vile yanakuuliza, enyi wapumbavu, mtapenda ujinga mpaka lini? Enyi wapumbavu, mtakalia dini mpaka lini? Enyi wapumbavu, mtapenda vitu virahisi mpaka lini? Unakuta taifa la watu wenye akili timamu wanaongelea Diamond kamuibia penseli mwenzake wiki nzima, halafu hapo hapo wanageuka wanamwambia Magufuli, mbona hatuna maendeleo? Hao ndio wapumbavu. Wapumbavu wanapenda vitu virahisi. Sijui Diamond kamuibia penseli nani. Sasa hivi hawajui kwamba kuna anguko la uchumi linakuja ambalo litawaathiri mpaka wao. Kwa hiyo Biblia inakwambia maarifa analia njia panda. Biblia inakwambia maarifa analia njia panda. Utawakuta watu wote wako mitandaoni wanaulizana, umeiona video ya Menina? Ha. Watu wazima na mindevu yao wanaulizana kwamba umeiona video ya Menina, wakati hapo hapo Wanageuka tena wanamuuliza rais, bwana, mbona tunaona uchumi wetu hauendelei hapa, kuna nini? Kwa hiyo Biblia inapoongelea kwamba wapumbavu wanachukia maarifa, inaongelea maarifa gani? Wapumbavu hawapendi kufuata iliyo haki. Unaweza ukawa profesa una digrii zako tatu, lakini bado unaweza ukawa mpumbavu tu. Ndio maana maprofesa wengi ni vilaza tu. Unamwalika profesa kuja kufanya live show aelezee anguko la uchumi linaendaje, alafu anaanza kuongelea upumbavu. Kwa hiyo shuleni au chuo kikuu hakukupi maarifa wewe kuondokana na huo ujinga ulionao. Ndio maana kuna mapumbavu mengi yanamaliza chuo kikuu yanakuja kutembea mtaani kwa sababu vioni hawafundishi maarifa. Lakini unapoisoma Biblia inakuelezea ni jinsi gani kumfanya mtoto wako asiwe mtumwa wa hii system iliyopo hapa duniani. Kwa sababu siku hizi watu ni watumwa wa akili. Kwa hiyo tunaendelea. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazameni nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali nimebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba mwanzo Mungu aliamuru maarifa yawe yanalia mtaani kama yanavyofanya sasa hivi. Lakini huyo huyo Mungu anageuka anakwambia nalipokuwa nikifanya hivi maarifa yakilia mtaani hamkusikiliza, bali nimebatilisha shauri langu, kwa kuwa hamkutaka kusikiliza maonyo, nami nitawacheka siku ya uangamifu wenu. Kwa hiyo kabla Mungu hajaleta uharibifu wowote, huwa anawatuma watumishi wake. Hao ndio wanayaleta maarifa njia panda. Nabii siku zote, nabii hasimami kwenye sinagogi. Hata manabii zamani Yerusalemu walikuwa hawaendi hekaluni kuwaonya watu. Manabii zamani Yerusalemu walikuwa wanaenda njia panda kama Nabii Amos. Nabii Amos alikuwa anasimama njia panda inayoenda Samaria akiwaonya watu kwa mambo yanayokuja mbeleni. Nitaendelea na somo langu la kwa nini Yesu aliwaambia mitume waende njia panda na sio kwenye hekalu wala makanisa makubwa, sehemu ambao wanataka sadaka zako tu. Tena kama kanisa la Lwakatare ukienda wewe umevaa kitenge chako cha 10,000 wanakufukuza kabisa. Yeah. Kwa mfano mtu kama Lwakatare hana sababu ya kujenga kanisa zuri kama vile, alafu wewe uende ukasali na nguo zako za 5,000 anakufukuza.
Kwa hiyo nitasoma mfano wa Yesu. Hii ni Luka 14:16. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vilivyokwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa uzuru kwa nia moja. Kwa hiyo Yesu anakuambia kuna mtu mmoja alialika watu kuja harusini, na hii harusi inaonyesha ufalme wa mbinguni. Alialika matajiri, alialika wakina nani, kila mmoja akawa anatoa uzuru wake. Bwana, mimi kuna biashara yangu haijamalizika. Bwana, mimi kuna degree yangu naenda kuimalizia. Kwa hiyo Yesu anakuonyesha kwamba huyu bwana alivyofanya karamu yake akaalika watu wakubwa wakubwa, hawakutaka kuja kwenye karamu. Na hii harusi inayoongelewa hapa ni ufalme wa mbinguni. Kila mtu alitoa uzuru wake. Bwana, mimi nataka kwenda kwenye mahafali ya mtoto wangu. Bwana, mimi nawahi kazini. Tuendelee. Wakaanza wote kutoa uzuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Kwa hiyo mtu wa kwanza aliyepewa kadi ya kuja harusini, na hii harusi hapa nimekuambia ni ufalme wa mbinguni. Yule mtu wa kwanza alipopewa kadi ya kuja harusini akatoa uzuru, akamwambia, bwana, mimi na shamba langu natakiwa nikalipalilie. Hivyo hivyo na sasa hivi, bwana, mimi kuna degree yangu natakiwa nikaimalizie. Bwana, mimi kuna harusi ya mtoto wangu huko natakiwa nikaimalizie. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi ana uzuru, ana uzuru wake au ana sababu yake kwa nini hataki kutubu na kuacha njia mbaya anayoendea, ukiwemo uzinzi na uasherati. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anatoa uzuru wake. Nitaendelea. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke, kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu, vichochoro vya mji. Tumesoma kwamba maarifa yanapatikana mtaani, na Yesu vile vile alisema kwamba wakuu au matajiri wa hii dunia wameyakataa maarifa. Ni kwamba watu wameyakataa maarifa. Kwa hiyo yule mtumwa wake akaambiwaje? Enenenda kwenye vichochoro na njia panda, ukiwakuta huko vilema, vipofu, maskini, waambie waje kwenye harusi. Kwa maana makanisa makubwa kama ile hapo mbele, humo maskini hawezi akaenda. Kwanza hana sadaka ya kwenda pale. Siku hizi kanisani huwezi ukaenda usipokuwa na sadaka. Hicho nacho ni kitu kipya. Tuendelee. Anasema toka upesi uende katika njia kuu ya vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu. Kwa hiyo maskini hawezi akaenda kwenye hilo kanisa mbele hapo, aende akafanyaje? Hana hela, hawezi kutengeneza 500 kwa siku. Kwa hiyo ndio maana Yesu akaanza na mfano wake akasema kwamba alialika matajiri, kila mtu akatoa uzuru. Lakini baadaye akamwambia mtumwa wake, enenenda kwenye vichochoro, huko ndio utawakuta maskini. Kwa hiyo watu wanapojenga makanisa makubwa kama yale, Ili uingie mle lazima uwe na sadaka. Hawakuambii moja kwa moja ili uje hapa lazima uwe na sadaka, lakini hali iliyomo mle kanisani inakuhitaji wewe uwe na sadaka kuanzia 500. Kwa hiyo wale vilema ambao hawana pesa au wale maskini au wale vipofu hawawezi kwenda kwenye makanisa kama yale. Ndio maana makanisani hauoni vilema, hauoni maskini wa kusikiliza. Lakini mtu unapokuja njia panda kama hapa, hapa unaona watu wa kila aina. Hapa na maskini ambaye hana 500 ya sadaka atapata nafasi ya kuuliza swali, ye Bwana, wokovu wa mbinguni unakuwaje? Sio kanisani. Wewe kanisani kama uelewi Mathayo 24 huwezi ukamuuliza mchungaji wako, utakaa miaka 800 mpaka unakufa uijuagi Mathayo 24. Lakini njia panda unaweza ukapita hapo ukauliza, Bwana, mimi sijaelewaga Mathayo 24, unaelezewa bila sadaka. Ndio maana Yesu aliwaambia, enendeni njia panda mkaihubiri Injili. Huko utakutana na vipofu, huko utakutana na vilema. Wewe ushawahi kwenda kanisani kama pale kukutana na kilema? Kilema hana 500 ya kuja kutoa kanisani, wala kipofu hana hiyo 500 ya sadaka. Na ndiyo maana maandiko yanakwambia ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Nadhani tundu la sindano unalifahamu kuliko tajiri kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunaendelea. Mtumwa akasema, Bwana, hayo ulioniagiza nimekwisha tendeka, na hata sasa ingalipo nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja aliyeionja karamu yangu. Kwa hiyo swala la makanisa na makanisani, asalamu. Kama wewe ni maskini hauna sadaka, Jumapili hii utajiuliza, Bwana, mimi siendi kanisani kwa sababu sina sadaka. Hata mimi nilishawahi kufanya hivyo. Nikiwa sina sadaka sitaki kabisa kwenda kanisani, kwa sababu unapokuwa kanisani kutoa sadaka ni lazima. Japokuwa hawakuambii lazima, lakini ni lazima. Ndio maana Yesu akakupa mfano kama huu. Ndio maana Yesu akakupa mfano kama huu. Na unapokuwa njia panda unafanyaje? Unapokuwa njia panda unafanyaje? Hii ni Mathayo 3 mstari wa kwanza. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Wayahudi. Tunaposema kwamba siku zile aliondoka mtu anayeitwa Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi. Nyika ya Uyahudi inamaanisha njia panda, sio porini. Kwa hiyo hata Yohana alikuwa katika nyika, sio kanisani wala kwenye sinagogi. Na ndio maana unaposoma mahubiri ya Yohana, watu wengi waliokuwa wanakuja ni wale watu ambao wasingeweza kwenda kanisani au kwenye sinagogi. Hao ndio watu waliokuwa wanakuja kwa Yohana, mpaka Yohana akamwambia, enyi wazambi, nani aliyowaonya mkikimbie siku ya Bwana inayokuja? Taendelea kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tunaendelea mstari wa 7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakimjia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira inayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji yeye hakwenda kuhubiri kwenye sinagogi wala kanisani, alienda nyikani, ikimaanisha njia panda. Yohana alikuwa nyikani amesimama akiwaambia watu watubu na kuzaa matunda yapasayo toba. Hayo mambo mengine ya wewe uje kanisani uwe tajiri, hayo ni mambo ya nyongeza. Swala ni kutubu, zaa matunda yapasayo toba. Mstari wa 10. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mtu asiyozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Kwa hiyo ujumbe wa Yohana Mbatizaji alipokuwa nyikani au njia panda kama mimi nilivyo, ni tubu, kwa maana hukumu inakuja. Watu tunapowaambia hukumu wanadhani ni ile siku ya mwisho ambapo Yesu atakuja. Hukumu ni pamoja na wewe ukigongwa na gari. Huwezi ukajua kitakacho kutokea mita 100 mbele hapo. Kwa hiyo sasa hivi hapa nakwambia tubu kabla hujapata kansa, tubu kabla hujapata ukimwi, tubu kabla hujagongwa na gari. Kwa hiyo unapoambiwa utubu, hatukwambii utubu kwa sababu tu ya siku ile ya mwisho ambapo Yesu anakuja kuhukumu ulimwengu. Tunakwambia utubu kwa sababu tunajua Mungu anahukumu watu kila siku, mtu mmoja mmoja. Ndio maana unaona kuna ajali, mtu anagongwa na gari, zote hizo ni hukumu. Ikikukuta hiyo hukumu hujatubu, hali yako ni mbaya. Kwa hiyo ujumbe wetu hapa ni kwamba tubuni, kwa maana adhabu inaweza kukupata muda wowote.